Naitwa Cuthbert Joseph Mafupa, ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru. Hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru ni hifadhi iliyotangazwa rasmi kwa tangazo la serikali la namba 296 ya tarehe 7 mwezi wa 11 2008. Hifadhi hii ina ukubwa wa eneo la hekta 24,115 na mpaka wake wa jumla ya kilomita 197. Hifadhi hii imo katika halmashauri za wilaya ya Mvomero, halmashauri ya manispaa ya Morogoro na halmashauri ya Morogoro vijijini. Kwa halmashauri ya Mvomero tuna vijiji 16 ambavyo vinapakana moja kwa moja na hifadhi ya mazingira asilia. Kwa halmashauri ya Morogoro vijijini tuna vijiji 31 vinavyopakana na hifadhi, na kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro tuna mitaa 15 ambayo inapakana moja kwa moja na hifadhi. Na vijiji na mitaa hii vinatusaidia kwenye usimamizi wa eneo letu la hifadhi, kwa maana ya kwamba vinasaidia katika ulinzi, kulinda eneo la hifadhi linalopakana na maeneo yao ya vijiji. Kwa hiyo vijiji vinatoa mchango mkubwa sana katika kuhifadhi eneo hili la hifadhi ya mazingira asili. Hifadhi yetu ina vivutio vingi. Katika safu ya Bunduki, kivutio kikubwa tulicho nacho kule ni maporomoko ya maji yanayoitwa Hululu. Maporomoko haya yanapatikana katika eneo ambalo nalo ni gumu sana kupanda kabla hujafika kwenye maporomoko. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ugumu huo wa kupanda, imetulazimu kutengeneza ngazi kwa ajili ya kuwasaidia wageni wanaotembelea hayo maporomoko waweze kufika angalau kwa urahisi. Ni sehemu nzuri sana ya kwenda kutembelea, na baadhi ya wageni wanajua kuogelea pia, wakifika pale huwa wanaogelea, kwa sababu maji yanapodondokea panatengeneza bwawa kidogo la maji ambalo wageni wanaweza kutumia kuogelea. Lakini pia katika hilo eneo linalozunguka hayo maporomoko tumetengeneza viti vya watu kupumzikia. Kwa hiyo wakitembea wakafika pale wamechoka, wanapata nafasi ya kukaa chini na kupumzika na kufanya maongezi. Tumetengeneza rest house ambayo wageni wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuishi pale katika muda ambao watapenda kutembelea hayo maeneo. Pale tuna rest house, lakini pia tuna campsite ambayo watu wanaweza kwenda na mahema na wakakempu hapo kwa siku zote watakazopenda kukempu. Na pia hapo karibu na rest house, mto unapita karibu yake sana, na kuna bwawa dogo la asili ambalo pia nalo watu wanaweza kutumia kuogelea. Ni mahali pazuri sana kwa watu kuweza kupumzika pale na kupata burudani ya kuogelea. Lakini pia katika eneo letu lote inapatikana mimea ambayo ni adimu na inapatikana kwa Uluguru tu. Na viumbe wengine ambao wanapatikana na ni kivutio kikubwa sana ni pamoja na vyura, na pia kuna vinyonga wa wenye pembe moja, vinyonga wa pembe mbili na vinyonga wa pembe tatu, wanapatikana msitu mzima. Lakini pia Tuna viumbe wengine wadogo wadogo, wanyama wadogo wadogo wengi tu wanapatikana huku juu, aina tofauti tofauti za panya, ndezi, nyoka, wako wengi sana katika hili eneo letu. Lakini kivutio kingine cha ujumla kwenye hifadhi ya mazingira yetu ya asili ni ule mwonekano wa milima yenye miamba ambayo inatoa sura ya aina yake, na wageni wengine wanapendelea kuona sura hiyo ya miamba katika hii milima yetu. Lakini pia kwa mji wa Morogoro kuna hoteli nyingi tu ambazo watu wanaweza wakapata sehemu za malazi na bado wakaweza kupata nafasi ya kutembelea maeneo yetu ya hifadhi ya mazingira asilia na vivutio vyake. Kwa maelezo hayo mafupi ningependa kusema na wakaribisha wageni wote ambao wangependa kutembelea hifadhi yetu ya mazingira asilia ya Uluguru, waje waone vitu tofauti na maeneo mengine yoyote. Karibuni mpande na mlima Uluguru kwa afya ya kila mmoja wenu. Karibuni.